Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwenda kusema kwa upande wa watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, manabii, maaskofu, watumishi, wainjilisti na mitume. Nasema na dunia yote mzima, mafundisho yote yanafaa kuwafundisha watu, ila simamieni kuambia watu watubu na kuacha maovu yao na kurudia Mungu. Maana kitabu cha Mathayo ile 3:1-2-11 inasema watu watubu na kuacha maovu yao yote na kurudia Mwenyezi Mungu. Kifuata tena ile Mathayo 2:17 utakuta maandiko yako wazi. Ni vema wakati ambao tuko nao na pumzi ambao Baba yetu ametupatia, ni vema tutubu ili tuweze kuingia katika ule mlango ambao bado uko wazi. Maana tunapopoteza muda huu, wapendwa ndugu zangu, wapendwa katika Kristo, tutakuta mlango umefungwa na tutahangaika, tutakosa mahali pa kwenda. Ni vema wakati kama na huu, mtumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, simama kwa zamu ili kumwomba Mungu msamaha na kuungama kila muda, kila saa, dakika, na kuikaa pamoja na Baba yako wa mbinguni. Muite Mungu wako ili akupiganie siku ya mwisho. Ni yatosha kwa siku ya maovu yake mwanadamu. Ni ole sana, na Baba yetu atusaidie katika mambo yote.